Sianze hata na salamu, maana nataka nimpe TZ Sweet kichambo chake hata bila bismillahi. Pia wewe haja mtandaoni kuongelea kuhusu zina na watu walozaa nje ya ndoa. Pia wewe ulikuwa una haki hiyo. Sasa niulize swali, kati yetu sisi tulozini tukatiwa mimba tukazaa, na yenu nyinyi mnaozini kutwa kutwa kila siku mshatoa mimba karibu 70, nani ana afadhali? Sisi tunaoitwa mamake fulani ama nyinyi mnaoitwa mamake marehemu? Hakuna dhambi kubwa kama kuua. Acha nikupashe na upashike. Alafu unapoongelea kuhusu zina, jiangalie we mwenyewe. We mwenyewe hapo ulipo kwenye hiyo video tu tayari wazini. Ama hawajakwambia watu kama kwenye hiyo video wazini. Kitu kiko wazi. Sijui ufanya nini, umepa sijui nini, si wazini ama hujui kama uzini, ama afikiri zina mpaka ulale na mwanamume. Jishikilie, alafu usitusaulishe mwenyewe tulikujua kupitia zina bwana. Usitukumbushe mwenyewe tulikujua kupitia zina, ulipokuwa shikwa shikwa zama zile. Ulikuwa shikwa shikwa zama zile. Alafu ile kushika shika usiniambie aje kukudunga yule. Anyway, ni sawa tu, lakini nikwambie sisi pia dini tumeisoma, twajua, tumeambiwa la takrabu zina, tukaikaribia zina, tumemkosea Mwenyezi Mungu, lakini hatujakosea mwanadamu. Hamuna haki ya kutujaji. Tumemkosea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aliyeka toba kwa ajili ya kutubia. Kwa hivyo hamuna haki ya kutujaji bwana. Wenyewe twatubia, lakini kila siku oh, single mothers wanaramu, single mothers wanaramu, single mothers wanaramu. Muna haki ya kutujaji nyinyi? Hamuna haki hiyo, mtuache tupumue. Alafu kila siku single mothers, kwani hao waliotupa mimba sisi tulipewa mimba na matumbiri? Si wanaume pia wao muwaseme? Mtupishe sie.
Naomba niongee nitoke. Sahii zinaa imekuwa jambo la kawaida sana. Yaani sahii mtu akipata mimba akiwa amezini, wow! Yaani kila mtu wow! Yaani sahii mtu ameona kupata mimba nje ya ndoa ni fashion. Kupata mimba ikiwa hujaolewa ni fashion. Yaani wewe unasahau kabisa hiyo mimba yako uliyoibeba, kuanzia siku umebeba hiyo mimba mpaka miezi 9 ni dhambi tupu. Unazaa mitoto haisikii, unazaa mitoto miizi, unazaa mitoto haitui mama zao, unazaa mitoto ukiongelesha mitoto haisikii, haisikii, haisikii. Alafu nakuja kusema Mungu ni mtoto gani huyo ulinipa? Yaani wamesahau. Siku hizi mimi yanishangaza. Utapata mtu huko YouTube amepata mimba basi. Wow, wow, nilijua. Nilijua. Kwani niwaulize ama mama zenu walipoolewa ndio mkaja mkazaliwa nyinyi, walikuwa wajinga wao? Walipongoja waolewe kama ni harusi ya kanisani, eh? Walipongoja waolewe kama ni msikitini, walikuwa wajinga. Waerevu ni watoto wa siku hizi, ndio mwaja kuzaa mitoto huku, mwaja kusumbua ulimwengu. Wazaa mtoto, mtoto hata ukimwongelesha na spika asikii. Waja kuuliza Mwenyezi Mungu ni mtoto gani umenipea, mtoto kijego, mtoto anisikizi, mtoto ukimwongelesha. Yaani wewe uko hapo unataka mtoto akusikize, ni njia gani uliofanya ukampata huyo mtoto? Huyu mtoto amepatikana kwa njia gani? Mtoto amepatikana kwa njia ambayo si halali. Anahitaji kuombewa kushinda unavyodhani. Lakini mko hapo mnashabikia mimba. Yaani ushabiki mtu akakupatia stara mimba. Ukapata mimba wewe, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hiyo kuyo umeipata kwa njia gani? Maana siku hizi naona hatulazimishi ndoa. Yaani mtu akili yake ameiweka kabisa, Salimu nikimpatia mimba mimi basi nimemaliza, Salimu atanioa. Yaani hiyo akili ushaiweka hivyo. Yaani mimi Rajabu akinipatia mimba basi atanioa. Hajakuoa una mimba, kuja kuoa akiwa ameshakupea mimba, kashakutumia. Yaani majukumu, uwanja wa majukumu ni wake kuyakubali au kuyakataa. Akikwambia si yangu, zaa kwanza ndo nipime hiyo DNA kama ni yangu nianze kulea, utafanya watafuta kuchizi. Ndio mwakuja kutuonyesha vichaa sasa huko. Mtu umeachwa, waanza kuingia kwa uraibu, waanza kujitia. Jamani, ukipata mtu afadhali ukae miaka 7 7 bila mimba, lakini hakikisha ya kuoa. Wacha ukae kama uchaguzi. Kila miaka 5 uko naye. Kila miaka 5 uko naye. Lakini hakikisha wapitisha ndoa ndo ashika mimba bwana. Jamani.